Vile aliwatuma mitume duniani kote ili kwa ajili yao na mahalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye aliweka mapadri wawe mashiriki wa uraia wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Basi huyu ndugu yenu Shemasi Daniel Odero, baada ya kufikiriwa sana na kutayarishwa na mapadri wa shirika lao na wale wote walioishi pamoja nao, amepatikana kuwa anastahili. Tumesikia tukiambiwa baada ya kuwauliza watu, inaonekana anastahili. Basi huyu ndugu yenu baada ya kufikiriwa sana atawekwa sasa katika daraja ya upadri, ili naye apate kuwa mhudumu wa Kristu, mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kazi yake asaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, liwe hekalu lake takatifu. Naye atafananishwa na Kristu aliye kuhani mkuu wa milele. Ataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani atawekwa wakfu kuwa kuhani halisi wa Agano Jipya, ili aihubiri Injili, alichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Basi nawe ndugu yetu mpendwa Shemasi Daniel, sasa unaitwa mwana wa kanisa, mpendwa wa kanisa, mpendwa wa Kristu. Utawekwa hivi punde kati ya daraja ya upadri. Tekeleza basi huduma hiyo takatifu na kufundisha kwa jina la Kristu mwenyewe aliye mwalimu wa pekee. Hivyo wagawie watu wale utakaopewa lile neno la Mungu ambao wewe walipokea kwa furaha. Utakapotafakari sheria za Bwana, angalia usadiki kile unachokisoma, na unapofundisha kile unachokisadiki, pia fuasa kile unachofundisha. Kwa maana njia hii mafundisho yako ni lishe kwa watu wa Mungu, na manukato ya maisha yao yawe furaha na mwamko kwa mwamko wa Kristo, ili kusudi kwa neno lako na kwa mfano wa maisha yako upate kulijenga nyumba, yaani kanisa la Mungu. Kumbuka basi, fanya Yangu mwanangu mpendwa, shemasi sasa ambaye atakuwa padri, kwa upande wako fanya kazi ya Kristo kiongozi kuhani chini ya kiongozi wa shirika lako, ambaye pia mara nyingi watashirikiana na askofu mahala unapotumwa. Tekeleza wajibu huo kwa kujitolea kikamilifu. Tekeleza wajibu huo kutambua kwamba Mungu amekuita si kwa sababu ulikuwa bora kuliko wengine, bali alikuchagua. Na kama tulivyosikia katika somo la leo, anatuambia kupitia Nabii Yeremia, japo Yeremia alijiona kwamba hafai, aliambiwa na Mungu, tangu tumboni la baba yako nalikuchagua, uenende ukaeneze Injili. Basi jipe moyo kwa neno takatifu, kwa sakramenti na sala za kanisa. Hatimaye mwanangu, jibidishe kuwakusanya waamini katika familia moja, ili upate kuongoza kwa Mungu Baba na kwa njia ya Kristo katika Roho Mtakatifu. Ndiyo maana umkazie daima macho yako Kristo, ndiye mchungaji mwema ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Hatimaye kumbuka, unaitwa kama mitume walivyoitwa. Wengi wao walikuwa katika majukumu mbalimbali. Petro aliitwa akiwa anavua samaki. Mathayo alikuta katika kazi ya utoza ushuru, nao kila mmoja anamwambia njoo unifuate. Anatuambia leo katika somo la Injili, hukunichagua mimi, bali mimi nalikuchagua uenende ukaeneze Injili. Kumbuka basi, kuna changamoto zinazokumbana na wito au miito ya kitawa au mwito wowote ule. Kila karne, kila nyakati zina changamoto zake. Kwa sasa tunajua changamoto ya miito ya leo kutokana na mambo yanayokumba vijana wa leo. Utakutana na vijana wengi ambao watahitaji msaada wako. Wengi wamekata tamaa kwa sababu wamehusiana na mambo ya kulevya. Familia zimehusiana na mambo ya madawa ya kulevya. Utakumbana na shida za familia zinazovunjika, ni mambo ya kileo. Wewe uwe kielelezo na msaidizi wa kuunganisha, sio kutenganisha. Na mwisho kabisa, kumbuka unaitwa wakati wa karne hii tulio ya Baba Mtakatifu Francesco, ambaye maisha yake sasa yanaelekea kukazia macho wale wanyonge, maskini. Kumbuka unapotembea, unapoishi kama padri, unasukumwa kuimba wimbo wa Baba Mtakatifu Francesco au Francis wa sasa, anayetuambia tuelekeze macho yetu kwa wale wanyonge, kwa wale ambao hawana kuwajali, kwa wale ambao wametupwa na jamii, kwa wale ambao wao hawana Kristo mwingine isipokuwa wewe na mimi. Usiandamane tu na wale ambao wanaweza kukufaidi kiuchumi au kihadhi au kihali. Andamana pia na wale maskini. Na la mwisho kabisa, ungana na hasa vijana wa leo, kwani shirika lenu lajaribu kuwahimiza kusaidia wale ambao hawajiwezi, hawana ajira. Uunganishe na uwape matumaini kutambua kwamba Kristo anawaita kuwa pia karibu naye katika unyonge wake. La mwisho, Kristo anakuambia zingatia sala, zingatia sakramenti, zingatia neno la Mungu, zingatia hasa huduma kwa wanyonge na wenye shida, acts of charity and acts of mercy. Mungu akubariki na abariki kazi ya mikono yako. Kwa wazazi, asanteni sana.
Kumlea, kumsaidia na leo kumpeana kwa wale watakaokuwa ni jamaa zake, mapadri, mabruda na kwa ujumla kanisa zima. Huenda akatumwa Nairobi, huenda akatumwa Mombasa, huenda akatumwa Zambia, huenda akatumwa Ulaya, huenda akatumwa Amerika. Mmepeana kwa Kristu kwa kanisa zima. Mpeni moyo na muombee na kumsaidia atekeleze hayo aliyokusudia, atakayokusudia kusema leo katika sakramenti hii ya upadre. Mungu awabariki, na vijana muone wivu, watamani pia kuwa mapadri, masista na mabruda watawa mwaka huu wa watawa. Mungu atubariki.
Wakristo wenzangu, wakati huu sasa kwa ukimya tafakari roho zetu mahubiri tuliyoyasikia. Mteuliwa wa upadre na bibi yake Askofu kuhojiwa.
Mwanangu mpendwa sana, kabla hujajongea kupewa sakramenti na daraja ya upadri, ya kupasa kudhihirisha mbele za watu nia yako ya kupokea daraja hiyo. Na kuuliza, je, wataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika kazi ya upadri kama msaidizi mwaminifu wa maaskofu na wakuu wako wa shirika katika kulichunga kundi la kanisa, kundi la Bwana, ukiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili, kufafanua imani Katoliki kwa wachungaji na busara?
Nataka.
Je, wataka kuadhimisha mafumbo ya Kristu kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi, sakramenti ya upatanisho, na kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Je, wataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi utakalokabidhiwa, ukidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Je, wataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristu kuhani mkuu, ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa dunia, kwa watu wote?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Je, Shemasi Daniel Odero, waahidi kunipa mimi na pia kuwapa wakuu wa shirika lako na waandamizi wako wao heshima na utii?
Naahidi.
Je, waahidi kuwapa maaskofu wa jimbo utakalotumwa na waandamizi wao pamoja na shirika la wakuu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Amina.
Zangu